Nayo mamlaka ya kitaifa uchukuzi na usalama barabarani nchini NTSA imeimarisha msako wake dhidi ya watembea kwa miguu kando ya barabara wanaohatarisha maisha yao kwa kuvuka barabara kuu badala ya kutumia madaraja ya kuvukia, yaani flyovers. Hata hivyo, wakati mamlaka zikisisitiza uzingatiaji wa sheria hizo, wasiwasi unaongezeka kuhusu hali ya baadhi ya madaraja hayo. Baadhi yamevamiwa na wafanyabiashara, wengine mengine yamejaa taka, huku mengine akigeuzwa kuwa wakazi ya watoto wa familia zinazoishi mitaani. Hali hii imeibua mjadala kuhusu iwapo miundombinu hiyo bado ni salama na rahisi kutumiwa na wananchi. Catherine Imuraget ana taarifa zaidi.
Madaraja mengi ya raia wanaotembea kwa miguu jijini yako katika hali isiyoridhisha. Baadhi yamejaa taka, mengine yamevamiwa na wafanyabiashara wanaouza bidhaa zao kwenye njia za wapita njia, huku mengine yakigeuzwa makazi ya watoto na familia zinazoishi mitaani. Hali hii imezua hofu kuhusu usalama na urahisi wa matumizi kwa wananchi wanaotegemea kila siku. Licha ya changamoto hizo, NTSA inasema inaendelea kushirikiana na serikali ya kaunti kuboresha usalama na upatikanaji wa madaraja hayo.
We are working together with the county government. So far, we ensure that the footbridges have been cleaned. We've also relocated the street families that have had taken over the streets.
Mamlaka zinasema kuboresha hali ya madaraja ni sehemu tu ya suluhisho la kupunguza ajali zinazowahusisha watembea kwa miguu.
Ukipita chini unahatarisha maisha yako, na ni vibaya sana, sababu pia daraja iko karibu.
Sasa mimi naona labda wase wanaona kutumia hiyo footbridge labda juu ni urefu, hizo stairs nazo wenyewe jo haziwezi.
So mimi nahisi tu wa Kenya, vuka tu hapo footbridge na ukuwe safe na maisha yako, familia yako, because kuna watu wengi wanakuhitaji.
Takwimu za hivi karibuni za usalama barabarani zinaonyesha hali ya kutia wasiwasi. Tangu mwezi Januari mwaka huu, zaidi ya watu 800 wanaotembea kwa miguu kando mwa barabarani wamepoteza maisha katika ajali za barabarani. Katika juhudi za kuhakikisha sheria zinafuatwa, NTSA kwa kushirikiana na polisi wa trafiki wameongeza operesheni dhidi ya watembea kwa miguu wanaovuka barabara katika maeneo yasiyoruhusiwa. Katika daraja la Nyayo pekee, watu 40 walitiwa mbaroni siku ya Ijumaa.
Urge the public to use the footbridges across the country and all the other designated crossing points where there are zebra crossing.
Kadri mamlaka zinavyoendelea kuimarisha utekelezaji wa sheria, wananchi wengi wanaamini kuwa mafanikio ya operesheni hiyo hayataegemea adhabu pekee, bali pia kuhakikisha madaraja ya waenda kwa miguu yanakuwa safi, salama na rahisi kutumiwa na umma. NTSA imewarai wanaovuka barabara kutumia vivukio ili kuepusha kutiwa mbaroni na pia kuhatarisha maisha yao. Kufikia sasa watu 250 wametiwa mbaroni tangu operesheni hii ing'oe nanga. Catherine Muraget, KTN, Nairobi.